السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، الأيام تمضي والشهور تجري وراءها، تذهب معها السنين وتجر خلفها الأعوام. Baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tupo katika Jumaa la mwisho katika mwaka huu tulioko ndani yake wa Hijria, ikiwa ni Jumaa la mwisho katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja, tunakwenda kuuaga mwaka. Nini ibra na nini mazingatio ambayo kwamba tunayapata katika kuuaga mwaka? Ikhwatal imani wal Islam, sote tunakubaliana kuwa masiku yanakimbia, na kila mmoja anasema kuwa juzi ilikuwa Ramadhani, kabla yake hijra, tukumbuka munasaba wa hijra, kulizungumziwa hapa masala ya hijra. Mbona miaka inakimbia hivi? Hii ni moja katika alama za kiyama alizozitaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika hadithi iliyopokewa na al-Imam at-Tirmidhi katika jamii yake na vile vile al-Imam Ahmad katika Musnad. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la taqumu as-sa'a hatta takuna as-sanatu kash-shahri wash-shahru kal-jum'ati wal-jum'atu kal-yawmi wa takuna al-yawmu kas-sa'ati was-sa'atu kadh-dharmi min nar. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la taqumu as-sa'a, hakitosimama kiyama, hatta takuna as-sanatu kash-shahri, mpaka uwe mwaka ni kama mwezi. Mwaka namna unavyopita ni kama ni siku 30 tu, ni mwezi mmoja. Asema washahru kaljumua, na uwe mwezi ni kama wiki, jumua ni wiki. Asema waljumuatu kalyawm, na wiki itapita kama siku moja. Walyawmu kasaa, au watakuna alyawmu kasaa, na iwe siku ni kama jisaa moja, na jisaa moja liwe ni kama majani kuungua na moto. Yani siku zitakuwa zinakimbia sana. Ndo zama ambazo kwamba tuko ndani yake, masiku yanakimbia, unashindwa mtu umeamka asubuhi mara jioni ishakuingilia, unashindwa yamepita vipi masaa kama haya. Lakini moja katika alama za kiyama. Na inapokuwa masiku yanakimbia Nini ibra ambayo kwamba tuipata ndani yake? Usiku unaingia, unakuja baada yake mchana. Walladhi ja'ala lakumul layla wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia usiku na mchana unapishana, iwe ni nini? Liman arada an yadhakkara, iwe ni ibra kwa yule ambaye kwamba atataka kuaidheka na kutaka kupata ibra kama hiyo. Khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura, ama akataka kumshukuru Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mazingatio ambayo kwamba tunayapata ni kwa siku zinakimbia na umri unakatika. Kila siku zikienda umri wangu mimi na wewe unapungua, kama alivyosema Al-Hasan al-Basri, ya ibna Adama innama anta ayyamun kullama madha yawmun naqasa min umrika shay. Asema wewe mwanadamu ni masiku, kila inapopungua siku katika umri wako ama inapopita siku, basi imepungua katika umri wako kiasi fulani. Takana ujue kuwa kila ukienda mbele ni umri wako unapungua. Yani hisabu yako ya masiku iwe ni kama hisabu yako ya mapeni, vile unavyopiga mahisabu katika rasilimali yako, katika biashara yako. Yani usiseme ikiwa umejaliwa kwa mfano kuishi miaka 50, yamepita 40, yamebaki 10, usiseme nimeishi miaka 40, sema nimebakisha miaka 10. Kama vile ukisema nimetumia shilingi 90, unasema nimebakisha shilingi 10, husemi nimetumia shilingi 90. Unaangalia kile ambacho kwamba kimebaki. Kwa hivyo nadhara ya kiundani na kiuhakika ni kwa ujione wewe unapungua, sio unaongezeka. Badili umwambie mtu umekuwa mkubwa, mwambie umekuwa mdogo, nazidi kupungua wewe umri wako. Kwa hivyo ni somo ambalo kwamba kila mmoja atakazingatie namna masiku yanavyokimbia na miaka inavyokatika na miezi inavyopita, kuwa unakaribia katika ajali yako. Sasa ni namna gani umeyatumia masaa kama hayo katika yenye kukunufaisha? Je, mwaka wako huu uliopita umeutumia katika mambo ambayo kwamba yatakunufaisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kuna zadi yoyote ambayo kwamba umeiandaa iende ikathakilishe na itie uzito katika mizani ya mema yako? Ikiwa umefanya hilo, fahani lak, hongera kwako. Lakini ikiwa mwaka huu umepita hukupata fursa ya kufanya kama hayo, basi wailun liman asaa wartakaba alijram, ole wao wale ambao kwamba watakuwa wamepoteza masiku yao yakapita hivi hivi. Na katika mambo ambayo kwamba tunafeli ndani yake sisi ni thakafa ya kuhifadhi wakati. Hatuna thakafa ya kuhifadhi wakati, tunapenda kupoteza wakati. Thamani ya wakati hatuitambui. Ndio pale tunafika kiwango mtu anakwambia njoo bana tuue wakati, njoo tuue wakati. Shekhe, wakati umekufanya nini hata uue? Wakati hauuliwi shekhe. Wakati unaimarishwa kufanya ibada, wakati unapambwa kwa mambo ya khairati, sio kuuliwa. Mtu akwambia njoo bana tuangalie kitu cha kutushughulisha wakati upite. Badili wakati kama ule uupatilize katika kufanya mema, wewe unataka kuupita. Ndipo pale hakuna mabadiliko yoyote katika maisha yetu. Leo yetu ni sawa na jana yetu, jana yetu ni sawa na juzi yetu, bali yawezekana leo yetu ikawa ni mbovu kuliko jana yetu. Na Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud, mmoja katika masahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akisema man kana yawmuhu kaamsihi fahuwa maghbun, yoyote ambaye kwamba siku yake ya leo itakuwa ni sawa na jana yake, basi huyo ni maghbun, huyo amenyimwa baraka, huyo amekosa khairat. Mtu kama huyo, vipi leo yako wewe kama mu'min iwe sawa na jana yako? Wewe watakikana kila ukisongea mbele uwe na takaddum na maendeleo katika kukithirisha ibada na khairat. Walal akhiratu khairun laka minal ula. Siku zote yatakikana siku zako za mbele na za mwisho ziwe ni bora kuliko za mwanzo. Wewe badili ya kuongeza ndo wazidi kupunguza, wewe badili ya kwenda mbele ndo warudi nyuma. Na kuwa vipi? Walal akhiratu khairun laka minal ula. Na anasema vile vile Abdullah ibn Mas'ud katika maneno mengine radiyallahu anhu wa ardah, anasema ma nadimtu ala shay'in kanadami ala yawmin gharubat fihi shamsuhu Nakasa fihi ajali wa lam yazdad fihi amali. Asema sijajutia jambo kama kujutia siku ambayo kwamba limezama jua lake, imekwisha siku kama ile. Nakasa fihi ajali ama karuba fihi ajali, nimekaribia na ajali yangu, umepungua umri wangu ndani yake. Walam yazdad fihi amali, wala haikuzidi katika siku hiyo amali yangu, sikuongeza katika amali, pamoja na kuwa umri umepungua, nazidi kukaribia katika ajali yangu na mauti yangu. Kwa hivyo sahabat Rasulillah sallallahu alayhi wasallama walikuwa wajua thamani ya wakati, na walikuwa wakiamirisha nyakati zao kwa kufanya khairat, kwa kufanya ibadat, kwa kufanya kila sampuli ya taa ya kujikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile as-salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in, wema waliotangulia walikuwa wakiamirisha nyakati zao katika kujikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adi ibn Yaish, moja katika as-salafu salih, safari moja anasimamishwa na mtu njiani, anamwambia ngoja, nataka kuzungumza na wewe. Basi Adi ibn Yaish akamwambia auqif shams, kwanza lizuie jua, wakati wangu usimame, alafu tumia vile utakavyo, nizungumzishe utakavyo, lakini zuia jua kwanza kama unaweza. Kama huwezi kuzuia jua, usinipotezee wakati. Hivi ndivyo walivyokuwa as-salafu salih ridwanullahi alaihim ajma'in. Kwa nini? Kwa sababu wanajua kuna swali linawasubiri siku ya Kiyama. Utakwenda kuulizwa katika maswala manne ambayo kwamba utaulizwa kabla ya mguu wako kutingishika siku ya Kiyama, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, la tazula qadama abdi, la tazula qadama abdi yawm alqiyamati hatta yusala an arba. Hayatotingishika miguu ya mja siku ya Kiyama mpaka ulizwe maswala manne. Katika maswala kama hayo, wa an umrihi fima ablah, umri wake ameutumia katika njia gani, umri wake au umeupoteza katika kitu gani, atakwenda kuulizwa. Ndio as-salafu salih ridwanullahi alaihim ajma'in, kwa kujua kuna swala kama hili linawasubiri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakawa wanatumia kila sekunde, sisemi kila dakika, kila sekunde katika wakati wao katika khairat, katika kujikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo pale unakuja kushangaa unapopata mtu ameshika kitu kimoto ataka kukipoza, badili ya kukivuvilia anamtaja Mwenyezi Mungu, anasema ya Rauf, anavuvilia na huko amemtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amekusanya mambo mawili, thawabu na huko amepoza. Mtu pengine kama hujui siri ya kuhifadhi wakati waweza kumuona ni mwendazimu, lakini la, ndo akili yenyewe hiyo, anajua namna ya kupatiliza kila sekunde katika maisha yake. Kwa hivyo hivi ndivyo walivyokuwa as-salafu salih ridwanullahi alaihim ajma'in, na ndo maana wakaweza kufanya makubwa makubwa. Al-Imam Ibn Aqil al-Hanbali, moja katika maulama wakubwa wa madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal, huyu bwana alitunga kitabu chaitwa Al-Funun, kitabu chenye peji 800, kitabu kikubwa sana. Hebu jiulize wewe, afwan, chenye mujallad 800, volumes 800. Huyu bwana alikuwa na wakati gani mpaka kuweza kuandika yote? Kitabu leo, kitabu cha peji 50 mtu huweza kukaa miezi usikimalize, lakini mujallad 800 mtu anakitunga. Na sio kuwa ndo kitabu peke yake, ana vitabu vingi, lakini moja katika vitabu vyake. Taib, siri iko wapi? Ukirudi ukimsoma tarehe yake ndo utajua siri iko wapi. Al-Imam Ibn Aqil alikuwa akisema, mimi nala keki sili mkate, mimi nala keki sili mkate. Ukiyasikia maneno haya kutoka mwanzo ama bila kujua siri yake, unaweza kusema imamu huyu alikuwa ajipenda sana, apenda kula vyakula vizuri vizuri, hata kama keki hataki mikate. Lakini kuna siri. Kwa nini? Alipoulizwa kuwa kwa nini ule keki usile mkate, akasema kati ya kula keki na kula mkate kuna kiwango cha kusoma aya 50. Allah asema ile keki utaiweka mdomoni, utaimumunyua, inamalizika mara moja, lakini mkate una kazi ya kutafuna. Sio kuwa anapenda vizuri, la, lakini yuko tayari kujinyima baadhi ya vyakula kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kuchunga wakati wake. Ajua thamani ya wakati, hata kuupoteza. Kwa kujua thamani ya wakati ndo akaweza kutunga Al-Funun, kitabu kikubwa ambacho kwamba kina mijaladi 800. Kwa hivyo as-salafu salih ridwanullahi alaihim ajma'in walijua thamani ya wakati, wakaweza kuutumia kwa njia ya sawa. Sisi leo lilasafi shadid, tuangalie kutoka asubuhi uamke mpaka ingie jioni ama mpaka inafika usiku unalala, umepoteza wakati kiasi gani? Al-Imam Al-Ghazali, Mungu amrahamu, alikuwa akisema lau mwanadamu atakuwa analala katika siku yake masaa 8, Yani lau kwa siku unalala masaa 8, basi thuluthi ya umri wako umepoteza katika kulala. Mtu utakikani kulala masaa 8 ikiwa kweli wewe ni mu'min hakka. Asema lau utalala masaa 8, hayo tayari moja kwa moja thuluthi ya umri wako ishapotea katika nini? Katika kulala. Baadhi ya mashekhe zetu walikuwa wakisema, na katika zama ambazo kwamba tunaishi ndani yake, thuluthi nyingine inapotea njiani katika majama yalikuwa mingi katika miji tunayoishi ndani yake. Masaa 3 kwenda kazini, masaa 3 kurudi, thuluthi ya umri mengine inapotea njiani. Asema masaa yanapotea, mtu anapoteza masaa, anapoteza umri wake katika nini? Katika kulala, katika kucheza, katika kuzungumza maneno ambayo kwamba hayana manfaa katika dunia yake wala akhira yake. Umri unakatika, utakwenda kujutia alafu siku ya kiyama, kwa nini hukupatiliza wakati wako katika khairat? Mmoja katika as-salafu salih alikuwa akisema ridwanullahi alayhim ajma'in, alikuwa akisema man amda yawmahu fi ghairi haqqin qadah au fardin addah au majdin athalah au khairin assasah au hamdin hasalah au ilmin iktabasah faqad akka yawmahu wa dhalama nafsah. Asema yoyote ambaye kwamba ataipitisha siku yake kwa jambo ambalo kwamba si katika haya aliyoyataja, yani hakufanya ndani ya siku kama hiyo kukidhi haki, hakutekeleza faradhi yake, hakumshukuru Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, hakufanya maendeleo yoyote katika siku kama hiyo, hakuasis wala hakuweka misingi ya kheri yoyote katika siku yake kama hiyo, wala hakuna elimu yoyote aloipata katika siku hiyo. Asema fakad akka yaumahu, mtu kama huyo ameikosea siku yake, wa dhalama nafsahu, na ameidhulumu nafsi yake. Vipi inaingia siku kuanzia asubuhi mpaka jioni, hakuna chochote katika hayo alichokifanya? Siku hiyo imepita hivi hivi, habaa manthura, imepotea. Hujaweka chochote katika mizani ya khairi yako siku ya kiyama. Pengine uko mbioni watafuta dunia, pengine uko mbioni uko katika kusanya, haitakusaidia chochote dunia kama hiyo ikiwa unawacha faradhi zako, ikiwa unawacha kujikurubisha na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Ibn an-Najjar anasema akhsaru nnasi safqatan rajulun akhlaqa yadayhi fi amalihi wa lam tusaidhu al-ayyamu ala umniyatihi fakharaja min ad-dunya bighairi zadin wa qadima ala Allahi bighairi hujja. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam akhsaru nnasi safqa, mtu ambaye kwamba safka yake, biashara yake imepata hasara zaidi kuliko mwingine ni yule ambaye kwamba akhlaqa yadaihi fi amalihi, ameizamisha na kuingiza mikono yake katika amali yake na matarajio yake. Mimi inshallah nitakuwa hivi, mimi nataraji niwe vile, mimi baada ya miaka kadhaa niwe namiliki kitu kadhaa. Akhlaqa yadaihi fi amali, ameingia mzima mzima, ana mahisabu ya miaka 20, mimi nataka niwemiliki kampuni fulani, niwe na nyumba kadhaa. Walam tusaidhu al-ayyamu ala umniyati, lakini la kusikitisha masiku hayakumsaidia katika kutekeleza matarajio yake. Alikuwa na mahisabu ya miaka 10 20, lakini baada ya miezi miwili akafariki. Amemkabili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kile kilichokuwa amekipigia hisabu katika dunia hakukitimiza, lakini sasa huko mbele ana nini chenye kumsaidia? Asema akhlaqa yadayhi fi amalihi walam tusaidhu al-ayyamu ala umniyatihi fakharaja min ad-dunya bighairi zadin, akatoka katika hii dunia bila zadi yoyote, hana chochote chenye kwenda kumsaidia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqadima ala Allahi bighairi hujja, na akafika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya hujja. Utakuwa na hujja gani ya kujitetea? Mwenyezi Mungu amekupa uhai, amekupa afya, amekupa nguvu, amekupa kila sababu ya kuweza kujikurubisha na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hukuzitumia katika kufanya khairat, hukuzitumia katika kujikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amal zako zote, matarajio yako yote yalikwenda katika kukusanya dunia na hukuweza kuikusanya, ukakosa huku ukakosa na kule. Akhsaru nnasi safqa, huu ndo ambaye kwamba amepata hasara zaidi katika biashara yake. Naam, ni biashara kwa sababu muamala na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni biashara. Jitahidi siku zote katika muamala wako na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, usiwe katika akhsaru nasi safqa, bali uwe ni katika wale aksabu nasi safqa, upate faida kubwa Zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyiduna Ali radhiallahu anhu, kama anavyopokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, alikuwa akisema Sayyiduna Ali radhiallahu anhu wa karramallahu wajha, asema aqbalat ad-dunya mudbira wa aqbalat al-akhiratu muqbila wa likulli wahidatin minhuma banun fakunu min abna'i al-akhirah wala takunu min abna'i ad-dunya fa inna al-yawma amalun wala hisab wa ghadan hisabun wala amal. Asema al-Imam Ali radhiallahu anhu, aqbalat ad-dunya mudbira, dunia tena inatupa mgongo, inakwenda zake, inakwenda kuisha. Wa aqbalat al-akhiratu muqbila, na akhira imetukabili inakuja. Walikulli wahidatin minhuma banun, na kila mmoja ana watoto. Kuna watoto wa dunia na kuna watoto wa akhira. Taibu, wewe uingie katika grupu gani? Nasiha ya Saidina Ali ni ipi? Asema fakunu min abna'il akhirah, kuweni katika watoto wa akhira, wala takunu min abna'i dunya, wala musiwe katika watoto wa dunia. Kwa nini? Asema fa innal yawma amalun wala hisab, hakika leo ni amali, hakuna hisabu, ni kufanya hisabu ni siku hiyo. Wa ghadan hisabun wala amal, siku hiyo, siku ya kiyama ni hisabu, hakuna amali. Kwa hivyo kufanya ni upatilize hapa hapa, ujaribu kutumia wakati wako hapa hapa kabla hujaondoka. Ukishakufa itabakia ni ya late, ya late haifai tena wakati huo. Na kama tunavyopiga siku zote kisa cha Sayyiduna al-Hasan al-Basri radhiyallahu anhu alipokwenda kuzika, baada ya kuzika akabaki karibu na kaburi, akamwona mtu amesimama karibu na lile kaburi, akamwambia ya hadha, unadhani huyu aliyezikwa hapa anataka nini? Anatamani nini kwa sasa? Nini anachokitamani zaidi? Yule bwana akamwambia Imam al-Hasan al-Basri, huyu bwana anatamani arudishwe duniani afanye khairat. Sayyidina al-Hasan al-Basri akamwambia yamempita yasikupite. Yeye amempita, kuisha, ashakufa, ashazikwa, hawezi tena kufanya chochote. Kwa hivyo lakini na wewe bado uko hai, fursa unayo. Wewe usikupite, usikubali wakati wako ukawa unapotea hivi hivi. Kuwa ni kama rijal wale mijana dume waliotangulia. Abu Bakr ibn Ayash radhiyallahu anhu, moja katika salafu salih, alikuwa akisema, akizungumzia watu wa zama zake, akisema law saqata min ahadihim dirhamun ladhalla yawmahu yaqul inna lillahi dhahaba dirhami. Asema lau mmoja wao, azungumzia karne 10 zilizotangulia, asema lau mmoja wao ataangusha dirham moja tu, atabakia siku nzima anasema inna lillahi dhahaba umri. Shekhe, utadhani amefiliwa huyu mtu, utadhani kuna mtu amekufa katika watu wake wa karibu. Inna lillah, nimepoteza dirham yangu. Asema wa huwa yadhhabu umru, na hapa ndio tunapopataka. Asema wa huwa yadhhabu umru, na yeye umri wake unapotea, masiku yanakatika, hakuna chochote anachokifanya kujikurubisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa yadhhabu umru wala yaqulu inna lillahi dhahaba umri, wala humsikii kusema inna lillahi, umri wangu umepotea, umri wangu nakuisha. Asema walaqad kana lillahi aqwamun yahfadhuna alawqat wa yu'ammirunaha bit-ta'at. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na watu mijana dume ya kisawasawa, yahfadhuna alawqat, walikuwa wakihifadhi nyakati zao, wakati wao haupotei hivi hivi. Wayuammirunaha bit-ta'at, na wakiamirisha nyakati zao kwa kufanya taa. Hivi ndivyo walivyokuwa rijalullah. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Ikiwa hatuwezi kufika daraja zao, basi tujifananishe na wao, isitushughulishe dunia. Moja katika hukama, moja katika watu walioruzukiwa hikma na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, safari moja anaambiwa fulani amekusanya mali mingi. Akamuuliza yule mtu, je, amekusanya umri ambao kwamba ataweza kuyatumia yale mali katika umri huo? Yule bwana akamwambia la. Akamwambia basi hajakusanya chochote. Uende mbio wewe, wakusanya wakusanya, mwisho waachia nani? Warathatuka, wale watakao kuja kurithi, hujui tena watazitumia vipi, pengine ndio kazitumie katika mambo ya shari. Umekwenda mbio wewe, ulimi unakutoka kwa kwenda mbio kwa sababu ya kukusanya nini? Kwa sababu ya kukusanya dunia. Wala hukuwa na time ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, wala hukuwa na wakati wa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Al-aqil, mwenye akili, kama anavyosema Malik ibn Dinar, asema law kanat ad-dunya min dhahabin yafna wal akhiratu min khazafin yabqa. Asema lau dunia itakuwa ni dhahabu yenye kuisha, lau dunia itakuwa ni nini? Ni dhahabu yenye kuisha, na akhera si dhahabu, ni kitu kisokuwa na thamani, lakini chenye kubakia.
Utachagua gani wewe kama mwenye akili? Asema ilikuwa usawa kwa mwenye akili ni achegue kile ambacho kwamba si dhahabu lakini chenye kubakia, chenye kudumu. Kama leo aje mtu akwambie mimi nitakupa Vitz, kijigari kidogo kile, lakini kiwe chako tumie siku zote, ama uchegue nikupe Mercedes lakini utumie wiki moja uregeshe mwenyewe, utachagua gani? Kweli hili ni kubwa, lakini wiki moja nalirudisha, lile litanifaa siku zote. Kama mwenye akili utachagua gani? Lile lenye kufaa siku zote, sio? Sasa lau ingekuwa dunia ni dhahabu yenye kuisha na akhera ni khazafu yenye kubaki, ilikuwa usawa ni kuichagua ile ambayo kwamba si dhahabu lakini yenye kubaki. Vipi ikiwa ni kinyume? Kwa sababu dunia ndo khazafun yafna na akhera ni dhahabun yabqa. Akhera ni ndo dhahabu yenye kubakia na dunia ni khazaf ambayo kwamba ni yenye kuisha. Ulikuwa usawa ni kuchagua dunia, ni kuchagua akhira. Na ndio maana Sayyidina Ali akasema fakunu min abnai al-akhirah wala takunu min abnai dunya fa inna al-yawma amalun wala hisab wa ghadan hisabun wala amal. Kwa hivyo kila mmoja kati yetu ikhwatal imani wal islam ahakikishe kuwa ametumia masiku yake katika kujikurubisha na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ametumia wakati wake katika kufanya khairat, katika kufanya taat. Wacha kupoteza wakati, wacha kusema kuwa utaua wakati, wacha kushikamana na watu ambao kwamba watakupelekea katika kupoteza wakati wako. Utumie katika dhikrullah, uko njiani, mtaje Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Naam, si amali si kuswali na kufunga peke yake. Patiliza, watembea njiani, mtaje Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekisisitiza na kuamrisha tukilete kwa wingi kama dhikri. Hakuna kitu kimekuja kwa neno kathira katika Qur'ani kama dhikri. Swala imekuja, zaka imekuja, saumu imekuja, lakini ikija neno kathira kwa wingi huwa ni katika dhikri. Dhkurullaha dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja anakuja sahaba kwake, anamwambia ausini ya Rasulullah, nipe wasia. Mtume anamwambia la yazalu lisanuka ratban bidhikrillah, ulimi wako usiwache kuwa majimaji kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika ibada ambazo kwamba tumezikosa, katika ibada ambazo kwamba zimepotea katika jamii yetu, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pengine mtu anaweza kupita siku yake nzima astaghfirullah asilete, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akileta mara 70 na katika riwaya nyingine mara 100. Na pamoja kuwa ni mtume anasamehewa madhambi, ama Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye kwamba ni maasum, lakini analeta istighfari kutufundisha mimi na wewe ili tumuige yeye Rasulullah kama kudua wetu. Leo mtu ipite siku yako nzima usilete hata istighfari mara 70. Sasa ikiwa unakosa istighfari utaweza kuleta adhkari zingine. Kwa hivyo tukithirishe kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukithirishe kusoma Al-Qur'an Al-Karim, tukithirishe kuswali salawat, sawa ni za faradhi sawa ni za sunna, tukithirishe kufanya kila amali ambayo kwamba itatukaribisha na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tusimpe nafasi sheitani na nafsi na faragha. Hakuna kitu kibaya kama faragha, hakuna kitu kibaya kama faragha. Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alikuwa akisema nafsi yako ishughulishe, usiache kushughulishe, kwa sababu ni kama chupa tupu. Chupa ikiwa ni empty, ikiwa hukuitia chochote, hukuingiza kama ni maji, ni chochote kile ndani yake, basi itaingia nini? Itaingia hawa, itaingia upepo. Na nafsi yako illam tushghilhu bitaa au illam tushghilha bitaa shaghalatka bilmaasi, nafsi yako ikiwa hutoishughulisha na taa, itakushughulisha na maasi. Hakuna siku nafsi yako itakushughulisha na taa, ni wewe uishughulishe. Sasa ikiwa wewe hutoishughulisha, ikiwa wewe hutoifunga kamba na kuipeleka, itabaki kukupeleka. Kwa hivyo usikubali kukaa katika faragha, usikubali kukaa hivi hivi bila kufanya lolote. Sheitani atakuchezea na nafsi yako itakuchezea, ndio ikupeleke katika mahali na katika maangamivu. Lakini hakikisha kuwa wewe ndo umeipeleka ile nafsi yako ukaitia katika taa, ukajikurubisha na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, wala usiwache dunia ikakughuri. Sayyiduna Ali radhiallahu anhu alikuwa akiambia, ya dunya ghurri ghairi aliyata'arradti am ilayya tashawwaqti, ewe dunia mghuri mwingine, tafuta wajinga uende kwa waghuri, hapo umefika tu kutambua. Kama yani lisanu hali Sayyidina Ali amwambia nenda kwa waghuri wengine.
Ya dunya ghurri ghairi aliyata'arradti am ilayya tashawwakti, alafu amwambia ahim min qillati zad wa tuli safar, alafu amwambia talaqtuki thalathan la raj'ata fihi, nakupa talaka tatu, hakuna kurudiwa kabisa. Tatu ameipa talaka dunia. Kwa hivyo ukitaka kufaulu na wewe fuata mwenendo zao, ipe talaka dunia tatu, dunia isikushughulishe kabisa. Ibn Sammak alikuwa akisema ad-dunya qalil walladhi baqiya minha qalil walladhi laka min al-baqi qalil walam yabqa laka illa qalil. Asema dunia yenyewe ni kidogo kutoka mwanzo wake mpaka mwisho. Asema walladhi baqiya minha qalil, na kile kiwango kilichobaki ni kidogo, kwa sababu kutoka Yumbwe mpaka hapa ilipofika kuna kiwango kikubwa kishapita. Kiyama kimekaribia, kiwango kilobaki ni kidogo. Asema walladhi laka min albaqi qalil, na fungu lako wewe katika kile kilichobaki pia ni kidogo. Angalia yazidi kupungua, kwa sababu ikiwa fungu lilioko ni kidogo, watu katika ulimwengu na mabilioni, kila mmoja akipewa fungu lake itazidi kuwa ndogo, sio? Asema walladhi laka min albaqi qalil, asema walam yabqa laka illa qalil, na pia katika lile fungu lako ambalo kwamba ni dogo haikubaki isipokuwa kidogo, kwa sababu kutoka uzaliwe mpaka hapo ulipofika kuna fungu kubwa limepita, lilobaki ni kidogo. Kwa hivyo ni qalil fi qalil fi qalil, kidogo ndani ya kidogo ndani ya kidogo. Lakini utapata watu unawashughulisha na kuwapeleka mbio na hawaoni, hawasikii, hawana muda wa ibada. Lakini salafu salih ridwanullahi alayhim walikuwa ni rijal, walikuwa vijana dume, walijua hakikati dunia, walijua uhakika wa dunia, wakatumia nyakati zao katika kujikurubisha na Mola wao subhanahu wa ta'ala, wakajipamba na az-zuhd, wakawa wanamtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kufanya kila sampuli ya amali ya khairi. Ikhwatal imani wal Islam, lau watu wote wa ulimwengu watakusanyika watake kukupa pumzi ya dakika moja tu kukuongezea katika umri wako, hawawezi. Sisemi ya dakika moja, pumzi moja tu watake kukuongezea hawawezi. Kwa hivyo madamu hawawezi kufanya hilo, hakikisha kuwa wakati wako umeutumia katika kujikurubisha na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio idha, hii ndio ibra kubwa ambayo kwamba tunaipata katika kupita miaka na katika kupita masiku. Kila mmoja aandae safha yake mpya, kila mmoja afungue peji mpya na mwaka mpya katika kuamiliana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuwa Muharram. Kisoma katika vitabu vya sera, hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuwa Muharram, hijra ilikuwa ni Rabia. Lakini kwa nini mwaka mpya Sayyidina Umar ibn Khattab ndo aliweka mwaka wa Hijria? Kwa nini Sayyidina Umar, kuna hikma gani mwaka wa Hijria akaufanya uanze Muharram? Kuna siri gani? Ama kwa nini akatumia hijra kama munasaba wa mwaka huu wa Hijria? Maulama wanasema ni kwa sababu ili mimi na wewe kupatikane ndani mwetu hijra, tugure yale mema maovu ambayo kwamba tulikuwa tukiyafanya katika mwaka uliopita, tuanze mwaka mpya na mema. Tugure kuacha swala ambayo kwamba ni sifa ambayo kwamba tulikuwa nayo pengine katika mwaka uliopita, tuanze kutekeleza swala zetu. Ikiwa tulikuwa tuswali faradhi peke yake, tuswali na za sunna. Kwa takikana kupatikane hijra kwa kila mmoja. Kwa hivyo kila mmoja agure, awache tabia zake mbovu, aingie katika tabia nzuri, afungue peji mpya safi na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aumalize mwaka wetu huu kwa kheri, atutakabalia amali ambazo kwamba tumezifanya ndani yake, na tuwafikishe kufanya amali za kheri katika mwaka utakaofuatia. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.